Achia uchumi wake. Nenda, achia uchumi. Nenda. Achia uchumi wake, nenda. Achia uchumi wake, mwachie. Achia uchumi. Achia uchumi. Achia. Hii sio fungu la kumi. Hiki anachokipata ni kidogo sana. Yes. Mnakula uchumi wake. Ondoka. Yaani naona mkono wake akifanya, kuna mtu mwingine anachukua. Ondoka, ondoka na ondoka. Ondoka, mwachie haraka. Mwachie haraka. Mwachie haraka, mwachie. Achia maisha yake. Achia maisha ya huyu binti. Hey! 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 Okota haraka. Okota haraka. Okota haraka. Unafanya kazi anamiliki mtu mwingine. Unaona huo mkono? Yes. Shikisha hapo. Acha maisha yake. Achia maisha yake. Acha pokea, rudisha. Simwambia kuna mkono unateleza. Kila unachofanya unachukua mwingine. Yes. Narudisha. Narudisha mkono wake. Narudisha mkono wake. Narudisha mkono wake. Narudisha mkono wake. Kila anayetumia maisha yake. Narudisha huo mkono. Narudisha. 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 Narudisha maisha yake. Narudisha katika ulimwengu wa roho. Narudisha katika ulimwengu wa mwili. Nafungua. Nafungua maisha yake. Nafungua hatima yake. Yes. Nimekamata hatima. Nimekamata hatima. Nimekamata hatima. Haya. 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 Wachawi wabaya. Rudisha mkono kupokea. Rudisha mkono. Rudisha mkono. Rudisha mkono. Rudisha mkono. Rudisha mkono. Rudisha mkono. Yeye mliofanya hiyo kazi. Rudisha. Rudisha mkono yake. Rudisha maisha yake. Rudisha maisha yake. Rudisha maisha yake. Rudisha maisha yake tena. Rudisha maisha yake ya uchumi. Rudisha maisha. Rudisha. Rudisha. Umeweka wapi? Rudisha. Rudisha haraka. Rudisha. Hata moyo wa kumpenda Mungu haupo. Rudisha. Leta sadaka zake, leta zile sadaka, leta sadaka. Na wanyonga na sadaka. Simekamata sadaka. Haya, na wanyonga. Na wanyonga kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Na wanyonga wachawi wote. Na wanyonga mlioshiriki kwenye haya maisha. Na wanyonga, na wanyonga, na wachinja, na wanyonga, na wanyonga Yesu. Na wanyonga, na wanyonga, na wanyonga. Haya, na wanyonga. Haya, funga mzigo moja. Funga mzigo moja na wanyonga. Na wanyonga, achia maisha yake. Achia maisha yake ya amani. Achia maisha yake ya amani. Hana amani. Achia maisha yake. Hana amani huyu. Hana amani huyu. Hana amani huyu. Rudisha miguu. Rudisha miguu. Rudisha miguu. Eh! Wote mlioweka miguu, rudisha. Rudisha. Yes. Wakusanye wote. Kusanya wote. Kusanya wote mliofanya hiyo kazi. Kusanya wote. Piga kuzimu. Piga kuzimu. Piga kuzimu. Mlioshika maisha yake ya kuzaa anakosa amani. Kuanzia sasa nimemfunga kwenye hiyo gereza, atafungwa kwa mateka katika jina la Yesu. Yes. Fungu la kumi. Baba, katika jina la Yesu, kinachokwenda kama roho ya kinyonga inafungua maisha ya huyu kijana. Yes. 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 Hela ya kula tu ndio wamekuachia.
Chukua mchungaji na mtu anaohubiri, kuchukua wahudumu.
Ndio wamekuachia maisha ya kawaida. Maisha ya kukosa amani. Yes. Na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua malango ya kuzimu, malango yaliyokushikilia. Sio maisha yako haya. Haya ni maisha ya bandia unayaishi, na unachofanya wanachukua. Yes. Ninakufungua. Nakufungua kwenye gereza, kwenye giza, kwenye chumba cha giza, kwenye chumba cha giza, kwenye chumba cha giza. Kama tokeni watoto. Hey, hey. Mkiona naanza kuombea nyie kakaeni tu. Kwenye chumba cha giza nafungua. Funga kwenye chumba cha giza. Kabisa sadaka yake ameipata kwa shida sana. Si shetani hataki utoe. Wewe ukiona unadhibitiwa kwenye fungu la kumi sio wewe. Yaani shetani atakuacha, atatesa maisha yako ukianza kufanya chochote. Ukianza kufanya chochote atakuwekea hata moyo mgumu kwamba usitoe. Anajua kutoa sikumbuka. Na kutoka kwenye chumba cha giza, jama, kimbia nje. Kimbia nje, kimbia nje. Haya sio maisha yako halisia. Naita maisha yako halisi. Naita maisha yako halisi. Naita maisha yako. Chochote walichochukua maisha yako nakuta.
Nakuita, nakuita, naita nyota yako, naita nyota. Ana nyota ya kumiliki vitu vikubwa. Yaani ukimwangalia utafikiri yuko kwa bilionea, lakini adui amemweka kwenye chumba cha giza. Mkabidhi, mkabidhi. Vita ni sadaka. Si ameamua leo? Yes, namfungua kupitia sadaka. Namfungua kupitia sadaka. Namfungua kupitia hiyo fungu la kumi. Yes, namfungua. Jina la Yesu. Toka kwenye malango ya kuzimu. Toka kwenye malango ya kuzimu. Nini? Fungu la kumi. Unafanya kazi. Ulishakuja hapa eh? Alionayo haruhusiwi kukamata hela. Ndio maana akifunguliwa huyu maisha yako yatakaa kawaida. Yatakaa kawaida. Namuona yeye ni mateka. Yeye ni mateka. Yaani wamemwekea hakuna chochote unapokea. Umemng'ang'ania kwako mama. Kaa nyuma yake au wewe ndio unataka ushike sadaka yake. Yeye ndo anayefunguliwa. Neema, niangalie. Shama. Shama. Wewe unayemtesa Neema. Unamtesa Neema. Wewe unaitwa nani? Shadrach na Neema. Wewe unayemtesa Shadrach na Neema. Anajua Neema akifunguliwa Shadrach atakuwa mkuu. Baba, tazama leo amechukua imani ya kutoa fungu la kumi. Na mimi namfungua Shadrach na Neema. Namfungua kwenye hilo gereza. Yoyote aliyofunga Neema, yoyote anayemiliki maisha yake, yoyote anayemtesa. Yes. Inamfungua. Inamfungua Neema. Ondoka, ondoka unayemtesa. Ondoka ndani yake, ondoka. Ondoka. Mwacheni Neema awe huru. Mwacheni Neema awe huru. Amekwambia naona ndoto gani? Hajakwambia. Kuna ndoto anaiona. Na hiyo ndoto inakuita wewe. Unataka kunitoa macho? Na hiyo ndoto si nimekugundua. Nimekugundua. Unakuja ulimwengu wa roho. Na unanichukia. Usiku unanichukia. Nataka unipige. Nimetoa siri. Nimetoa siri. Hiyo ndoto uliyoiota. Na muita ni ukizubaa usiku anakutafuna. Akishapanda, si umeona anafanyaje? Unaotesha ndoto. Haya, ngoja nifungue uchumi wake. Baba, ninamfungua Shadrach kwenye uchumi. Yes. Nafungua uchumi. Nabadilisha maisha yao ndio. Unaona hataki kufunguliwa. Sio huyu, yule mchawi anayewatesa. Sije ukamchukia huyu mama. Umesikia? Unajua watu wakiwa wageni kwenye kufungua mtu, sasa anashangaa mke wangu mbona anabadilika? Sio yeye. Hizi roho zinazomtesa au wanaomtesa ndio hawataki mbadilike maisha yenu. Yes. Wewe unayemtesa Neema na Shadrach, sikia, leo nimekamata hili fungu la kumi. Leo nimekamata hili fungu la kumi. Nafungua, nafungua, nafungua Shadrach, nafungua, nafungua kwenye uchumi, nafungua kwenye kazi, nafungua kwenye biashara. Fumba macho usilie. Fumba macho, nafungua. Nafungua kwenye hilo gereza, nafungua kwenye umaskini. Mmemfunga muda mrefu, ninamfunga na uchumi wake, nafunga na maisha yake, nafunga na Neema, nafunga na mtoto, hamtamtesa. Yes, nafungua na mtoto, nafungua na mtoto. Kuzimu waka moto, piga kuzimu waka moto, piga kuzimu waka moto. Kuanzia sasa Shadrach nimemfungua, Shadrach nimemfungua, Shadrach nimemfungua, Shadrach nimemfungua katika jina la Yesu. Atapokea na kumiliki. Na nyewe wachawi ninawafilisi, ninawafilisi wachawi wote, na wafilisi kwa jina la Yesu, na wafilisi, na wafilisi.
Jina la Yesu.
Huyu mama mtamuona tena. Yes, katika jina la Yesu. Ninamfungua Ramadhani, leseni yake ninaitakasa, ninaikomboa ile leseni. Baba ikakubariki katika jina la Yesu, na akapate kazi kwa wepesi, akapate kazi kwa wepesi, akapate kazi kwa wepesi. Ninamwombea ubariko siku ya leo atakapopokea tu ile leseni, akaitwe kazini katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Amen. Sadaka ni ulinzi. Baba, asante kwa ajili ya sadaka ya ulinzi. Mungu.
Jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya sadaka ya fungu la kumi. Baba, na wadogo na neema ya pekee. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako na neema ya Mungu ikawe juu yake katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru. Amen. Kuna mtu ana hasira huko. Unaona? Ana hasira. Ana hasira, tumeshaweka mtoto wako. Mtoto tumeshamkomboa. Mchawi kuzimu. Unaona wachawi walivyo, amekosa mtoto sasa. Unaringa, huyu ni mzazi jamani. Ana siku ngapi amejifungua? Ana mwezi mmoja. Eh? Ah. Ye wachawi na waganga na majini. Huyu tumeshamkomboa. Ameshaleta mtoto. Na huyu mtoto tumeweka wakfu. Hautamuona tena. Mmesikia eh? Mjipange muondoke ndani yake. Jipange muondoke. Na walitaka kumuulia Reba wakati anasukuma. Jipange muondoke. Nenda. Nenda. Fanya kama nenda. Nenda. Nenda kwa wewe. Nenda huyu mzazi. Usije mkanywa mtoli wake. Si unajua wachawi wanakunywaga hadi mtoto. Toka! Toka kwa mzazi. Mwezi mmoja huyu. Mwezi mmoja huyu. Anataka alete mtoto. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Funga mizigo moja. Funga mizigo moja. Ulitaka kuwa mtoto. Out. Kwenda. Chomoka ndani yake. Chomoka. Chomoka, kusanya wote. Kusanya hilo grupu. Kusanya. Jamani, wasipoondoka watakuwa wanapika mtoli wanakunywa na ashibi. Na wenyewe wanakunywa. Sababu wanataka kulinda mtoto. Sasa wanataka kuchukua mtoto. Sasa mtoto amekombolewa. Sasa wamebaki kwenye mwili. Haya. Funga mizigo mwende, funga mizigo mwende, funga mizigo mwende. Ninawaondoa ndani yake. Msimamishe haraka, msimamishe haraka. Jeshi la kwanza, jeshi la pili, jeshi la tatu, lililoko limemsubiri Reba. Haya, nenda, nenda kwa jina la Yesu. Piga kuzimu waka moto, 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 piga achia huyu mzazi, piga achia tumbo la uzazi, piga achia tumbo la uzazi kwa jina la Yesu. Piga. Na kuna mahali nataka mkimbize. Baada ya muda atatoka kwako, akae kwako tena huyu. Kuna mahali wanaenda kumnyongea huko. Kuna mahali wanaenda kumnyongea. Alipata msaada, wakasema huu msaada aliokuwa anaupata amefaidika. Wanaenda kumpeleka kwenye kunyongwa. Unaona?
Alishachukuliwa jana.
Alichukuliwa jana.
Ya mwanaume amekuja kumchukua akaondoka naye akaenda kumpangishia mke wake.
Ameenda kumpangisha. Imagine mtu anaenda kupangishiwa, hana mtu wa kumtunza, hana mtu wa kumlinda na ni mzazi. Unaona wanachotaka? Unaona wanachotaka? Unaona wanachotaka? Unaona wanachotaka?